Comedian ni kama wamepata hasira sana mwaka huu, yani wanataka sifa zao mzijue, lakini pia wawe na wenza wao pembeni. Unajua comedian mwaka huu wamepropose sana, yani tunatarajia kula ubwabwa sehemu nyingi sana, yani unajua sijui nikwambiaje, lakini we good, we good. Mwaka huu comedians wanatuheshimisha sana, lakini kuna kichwa kimoja kimekuwa kama sugu fulani hivi. Nataka tujue mipango yake bana, mipango baba. By the way, wanafanya kazi nzuri sana bana. Kazi ya kufanya sisi tunafurahi, tunacheka always ni kazi nzuri sana. So leo niko na ndugu yangu kutoka Kyela ambaye alitaka kutia nia akasema muda bado. Anaitwa Kipotoshi. Niko naye hapa. Nataka tupige naye story nyingi sana. By the way, Kipotoshi hapa ni nyumbani. So akikaa muda fulani anakuja, anatupa update kwamba sasa hivi naendelea hivi. So leo amekuja kutupa updates nyingine tena. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, bila kuwasahau Jizo Sound. Tuko nao hapa na tuko na mjukuu wa Rahel anaitwa Kipotoshi.
Yes.
Uko sawa?
Mungu ni mwema, niko vizuri.
Hiyo kofia umegeuzia hivi sijaiona hiyo.
Nimegeuza vibaya?
Ah, no, umependeza. Inaitwaje hiyo style?
Yep. Hata sijui, ila sasa ni staili ambayo ukivaa unaonekana vizuri kuliko ukiweka kwa mbele.
Wa kisasa. Ah, okay. Karibu sana bana kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Mungu ni mwema, tuko vizuri.
Unasema wewe ndo comedian unayeongoza kwa weusi wa kuteleza au Eliud amekuzidi?
Eliud ndo anaongoza.
Ah, we ni nini?
Yeah.
Macho? Ah, macho Mr. Mwanya kasema.
Macho ni Mr. Mwanya. Kila sifa wanazo wachekeshaji.
Sawa, we ni nini? We kupoa. Wewe si ushasema yako kupoa.
Mimi ni mchekeshaji ambaye mimi ndo mchekeshaji wa namba moja ambaye naongoza kwa kupoa.
Umepoa. Aha.
Iwe ni suti, either casual, yani vyovyote ambavyo nitaamua kuvaa.
Kweli? Unatokelezea.
Ewa.
Hamna anayekufunika?
Kwa wachekeshaji hawapo.
Hamna anayevaa kukuliko?
Hayupo hata mmoja.
Ah, Shafi alisemaga yeye anavaa kuliko wote.
Hamna, hawezi.
Awe Shafi sifa yake nini?
Kuna vitu vinambana Shafi. Kwanza yeye mwenyewe amesema ndo mchekeshaji mnene kuliko wote.
Ah, we atamzidi Chesco.
Kwa hiyo hawezi kuwa flexible na baadhi ya nguo.
Ah, okay.
Yes.
So wewe unashika namba hiyo.
Ya namba moja kwa wachekeshaji wote, lakini
Mazoezi unajitahidi kuyazingatia? Si haba, mkono unaita.
nahisi kwa mazoezi nashika nafasi ya pili.
Ya pili, ya kwanza Koi. Nani?
Ya mkali wenu.
Mkali wenu. Ah, namsahau.
Yes.
Hey, yani kuna muda unamsahau mkali wenu kama mchekeshaji.
Maana ameshatoka huko.
Mara kwenye ngumi, mara
Hivi ni kwa nini lakini kama mtu akiwa na vitu viwili anaona
mnamsahau sehemu moja. Sasa mshika mawili moja umponyoka.
Hamna, kuna methali zinapitwa na wakati.
Ah, kwa hiyo hiyo imepitwa na wakati. Wewe umeshika nini na nini?
Mimi nazo nyingi, nachekesha, lakini pia ni naandika story au nibaki huku huku
Umeitafuta sana kaka.
ili tu iweze kuwepo hapo. Lakini hiyo methali ni miongoni mwa zile ambazo zimepitwa na wakati.
Zimepitwa na wakati. Koi pia anafanya sana mazoezi.
Yeah.
Koi.
Namba 3 Koi.
Kwa hiyo wewe namba 2, Koi namba 3.
Yeah.
Okay, tutatembea hivyo hivyo kama namba 3.
Namba 4 Ndaro.
Ndaro naye siku hizi, hata Saidi naona anaenda gym.
Saidi au 20 ngapi huko? Si ameanza juzi huyo.
Waishi na ngapi?
20 ngapi huko Side?
Ba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu ni mwema kabisa. Yes, kama ambavyo unaona kazi zangu ziko vizuri, mdogo mdogo.
Kazi zako. Maumivu ya kukosa tuzo.
Tushasahau kabisa yani.
Ila ile iliuma kweli.
Du. Ila ikuniuma hata kidogo. Unataka niapie kwa jina gani?
Amna. Kama umesema ukuumia, mimi nitatembea na hiyo.
Sikuumia kabisa. Moja ya kitu ambacho huwezi ukajidanganya ni kuikosea nafsi yako, yani kujidanganya mwenyewe. Kwa hiyo ile kuniuma. Kuna vitu ambavyo huwa vinatuuma.
Kwa sababu ilienda kwa mtu wako karibu au?
Kwani mimi tuzo yangu ilikuwa tuzo ya Eliud. Yani mimi zile zote ambazo nilikuwepo ni stahili zote kuchukua au zote kukosa.
Wewe sema moja umekosa, kwa hiyo ulistahili kukosa.
Yeah. Kama ni ambapo nilikuwa nastahili kupata.
Okay, that's good. Lakini hata kiongozi wako alisema ulistahili kukosa, kwa hiyo tunatembea huko.
Alikuwa sahihi. Yaani kama unastahili kupata na kukosa vile vile unastahili.
Next time itakuwa upande wako. Lakini si ulifanikiwa, uliperform mbele ya rais. Kwa hiyo ni mafanikio. Si ndio?
Yeah.
Nilikuona unavyotetemeka lakini you did good.
Kwa sababu tulikuwa under pressure sana.
Sema na ule ukumbi unakuwa na hisia kali.
Ukiacha tu AC wali tu control sana, yani mpaka unakuwa
Inaweza ndo vizuri. Unakuwa na kiuoga fulani.
unakuwa hauko free.
Na ile kazi unahitaji uifanye ukiwa free.
Wewe unafikiri mchezo kuperform mbele ya rais? Mimi nakuelewa, yani na kila mtu alokuona alikuelewa.
Hata wewe ungekuwa unamfanyia interview rais hapo, singeshika hata humu. Unavyonifanyia mimi, ungeweka mikono hapa muda wote.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Rais, kuna mtangazaji alikuwa anamuhoji, yani rais alitokea Magufuli, ilikuwa kama surprise, akamfuata jamaa alikuwa anaripoti tu, akamshika bega.
Vitu fulani hivi vya protocol. Akamwambia ujambo.
Akasema ujambo, si jambo, unaitwa nani? Naitwa, akataja hicho kituo cha
Akataja jina la kituo chake.
Wewe ni nani?
Kitete. Kitete kaka.
Mimi ni fulani fulani da.
Lakini sasa si unaona alivyomuelewa. Kwamba yani anaelewa, yani ni situation za kawaida. Ndio maana hata wewe hatukuona kama kuna kosa kwa sababu inatokea. Next time ikiwa mara ya pili itakuwa noma kabisa.
Yeah. Alafu one week kabla ile show pale niliperform mbele ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo kidogo iliniongezea confidence,
Mstaafu. Kwa hiyo huenda hata vile tulivyokuona ulikuwa umechukua experience mara ya kwanza.
maana hata kule pia walitupa baadhi ya protocol kwamba bwana usipite hapa. Ukifika pale sijui fanya, kwa sababu mimi nilikuwa naona watu wakienda kuongea mbele ya aliyekuwa Mheshimiwa Rais Kikwete wanafanya hivi, wanainama.
Wewe unachojua.
Yaani mimi naangalia nasema ikifika zamu yangu na mimi hata kama sio kiongozi na mimi nainama hivyo hivyo.
Maana naenda kama wanavyoenda wao.
Kwa ilikuwa ni
Experience mpya.
nyingine ambayo kwa sasa kwa kweli sidhani kama kuna sehemu naweza kwenda kuchekesha nikawa na uoga.
Na umepata mazingira tofauti, umetuperformia sisi, umeenda huko, utaenda na sehemu zingine tofauti.
Tushapiga kwa yes.
I hope ukifika kanisani pia utajua jinsi ya kufanya. Ukifika
Tushapiga mpaka makanisani humo. Hizo zingine hatupostigi tu kwa sababu zinaonekana kama chaka ni chaka fulani hivi.
Kiela tena. Kiela tena usipige kanisani, sasa wewe utakuwa wapi? Kipotoshi, wewe mbona kama uko kimya sana upande huu? Nakuona unamsindikiza tu ELIUD, mara madirisha naye kachumbia posti nyingi, proud of you brother. Sijui fulani kachumbia. Wewe mbona ndo hata kutupostia kucha hujawahi?
Okay. Sasa nadhani ni muda bado. Cha kwanza.
Uko single kwani?
Yes.
Unatia huruma.
Natia huruma.
Umri huo uko single?
Okay, nilikuwa kwenye mahusiano. Kwa mahusiano very serious.
Yalikuwa yanahusiana na nini?
Ingawa mimi moja ya vitu ambavyo huwa siweki public ni vitu vyangu serious ambavyo vimejiattach na moyo au maisha yangu.
Ya kimapenzi? Na moyo wako.
Kwa hiyo mimi mahusiano yangu labda nitakuja kupost hiyo ndoa. Na mimi labda kama navalisha pete. Yeah.
Utaanzia kwenye pete?
Kwani wanaanziaga wapi?
Havitimiagi vingine.
Ukivalisha pete vitimii? Amna, inakuwa ni process ambayo unakuwa umeiarrange vizuri.
Okay.
Pa pa unamaliza.
So wewe utaanza kumpost ni yule ambaye utakuwa umemchumbia. Si kama alivyofanya ELIUD, ya? Kwa hiyo wewe na ELIUD mna lifestyle fulani hivi mna share.
Yani ni lifestyle ya mtu. Kama ambavyo kwenye ndoa wengine hawashikiani simu, wengine wanakaguana simu. Mnaamua nyie sasa.
Sasa kama umri huo uhusiano limeishia katikati, unaamini kwenye, kwa mfano ukipata mtu wa kumuoa, mkae muda gani mpaka muoane?
Sasa unajua ndoa ni maamuzi ya mwanaume tu. Kwa hiyo haina umri wala kipato kwamba eti bwana mimi nikifikisha umri miaka fulani naoa au nikiwa na pesa kiasi fulani naoa, kwa sababu kuna watu ni maskini tu wameoa, kuna watu wana hela hawajaoa, kuna watu ni wakubwa hawajaoa, kuna watu ni wadogo wameoa. Ya, kwa hiyo nahisi ni mwanaume tu, yani inakuwa ni automatic tu imekuja kwamba bwana oa.
Ni muda sasa.
Ni muda. Kwa hiyo mtu akipatikana, unaweza wengine unaona mimi nishafanya research ambayo nimekuja kugundua watu wengi ambao wameoa au kuolewa, wameolewa na watu ambao ni plan B, yani haikuwa first choice yao yani kwenye maisha.
Walikuwa na choice nyingine?
Ikaishia njiani huko, kwa wakaamua kuingia huku sasa kwamba bana ila wengi ambao mimi nimekaa nao aidha wadada hawa au washikaji zangu ambao wameoa, kuna mtu wao mmoja ambaye yani mpaka bado yupo kwenye kichwa chake, huyo ndo alitakiwa.
Sasa tukioana kwa namna hiyo ndoa zetu ziko salama kweli? Yaani kama moyo wako uko attached kwa mwingine.
Unakuwa haupo huko. Yani ulitamani uolewe au muoe huyo mtu.
Ila ndo ulitamani uwe kule. Okay. So na wewe ulitamani umuoe huyu uliachana naye.
Wengi sana wameishi.
Ni muda gani mmeachana?
Ni muda kidogo, lakini nilikuwa natamani ningekuja kumuoa. Yes.
That's nice, man.
Au naongea kwa kutia huruma?
No, ni mimi tu naipokea kwa kutia huruma kwa sababu mapenzi ni kitu fulani sensitive sana. Yaani ikitokea mtu mpaka amekuwa disappointed mpaka mnaachana, ni issue fulani sensitive sana.
Sana. Alafu asilimia kubwa kwenye mahusiano Nadhani watu yani asilimia kubwa watu hawaachani.
Usilie sasa.
Yani kuna mmoja anakuwa ameachwa.
Kwa wewe uliachwa?
Najaribu sasa kuelezea tu kwenye hiyo engo.
Kwenye situation yako wewe uliachwa?
Sasa ngoja nikuelezee mimi situation ambayo ipo. Kwamba kwenye asilimia kubwa, ingawa tunasema fulani, mtu fulani na fulani wameachana. Yani hiyo kuachana, yani kuachana maana yake mmelizia wote, yani fresh. Lakini asilimia kubwa kuna mmoja anakuwa ameachwa.
Ndo nikatamani kujua kwako.
Mimi nilikuwa nimeachwa sasa.
Ongelea hapo kwenye mic.
Mimi nilikuwa nimeachwa.
Huyu dada hana huruma.
Mbona kama umefurahi?
Herufi ya jina yake inaanzia na gani?
Hapana. Kwanza tungeweza kuzungumzia tu vitu vingine kwa sababu ni mambo ambayo yameshapita.
Subiri. Bas, bas.
Tupige mabanga mengine.
Bas, najua ukianzaga kulia unyamazi.
Umeona?
Pole bana. Tunacheka lakini yanaumiza. Yanaumiza sana.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaumiza duniani. Mapenzi nadhani na
Nilikuwa naongea na Juma Koba hapa asubuhi, nikamwambia stress za mapenzi zitakufanya kila unayemuona mbele yako umhadithie. Yaani
Alafu inakuwa hivyo. Na nadhani ndio njia pia sahihi naambiwa.
ya kutoa maumivu, eh? Yeah, kujielezea unavyofeel.
Yani hata aje Yesu au aanze kukushauri, hakuna namna utamuelewa wala utapona.
Manake kuna mshikaji wangu, kuna siku tulikuwa tunatembea tu hivi. Akanisimamisha afu akaanza kunielezea. Unajua mi yule mwanamke nilizaa naye. Yaani hiyo story imetoka from nowhere. So nikaelewa maumivu yanakufanya ujielezee tu yani.
Na hiyo inasaidia sana. Naambiwa ukiwa unakaa ndani ni mbaya zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kutoa unavoongea, na maumivu pia ya mapenzi unaambiwa ili uweze kupona, yani unatakiwa uumie zaidi, yani usijivunge, yani kujipotezea maumivu.
Ulilia?
Sasa Rafina, sijamaliza story, mimi najaribu kuelekeza experience kwamba ili uweze kupona ni hiyo moja ya njia, ni hiyo kwamba bana itabidi yani uumie ukweli ukweli.
Ah, no, tuko serious. Okay.
Yani unapoumia ukweli ukweli ndipo maumivu yanazidi kupungua. Na uzuri mwili wa binadamu hauwezi kukaa na maumivu kwa muda mrefu.
Sijui kwa nini nacheka na kuonea huruma, yani naona machozi kwenye macho yako.
Kwenye macho yangu si yamelegea tu muda wote. Basi ngoja nivae kofia.
Wakati no, hautaonekana sasa kwenye kamera.
Aha, sawa.
Wakati unamsindikiza rafiki yako, I'm sure ELIUD alikuwa anamjua shemeji yake.
Sana. Hata kwenye moja nanili, moja ya misamaha yetu niliwahi kwenda naye kwamba msamaha.
Kumbe penzi lilipitia kashikashi kabla ya kuachana. Sorry.
Kuna misunderstanding zinatokeaga kwenye mahusiano, si unajua?
Ilikuwa inakukumbusha labda moments fulani hivi za mahusiano yako yaliyopita wakati unamsindikiza ELIUD kuwa Arusha.
Amna. Yaani nilikuwa na labda hiyo picha tu ya kupata kwamba hii situation hii ingekuwa siku moja ndo tunaenda na mimi na ELIUD wapi huko, lakini afu kipindi hicho nilikuwa tayari niko okay, yani kwa hiyo kwa sikuwa na nanili na hiyo emotional kubwa sana za mambo ya harusi au
Ah, ulikuwa umeheal tayari. Haikukuletea shida kwenye kazi zako?
sasa sisi hutakiwi kuonesha, kwa sababu mimi sikuchagua kuonesha maisha yangu.
Au ndo ulikuwa unachekesha mambo ya kuachwa achwa tu kipindi?
Amna. Unaposti vitu tofauti kabisa. Watu wanakuona huko salama. Alafu nimekuja kurealize, unajua wasanii wengi wana stress kubwa, yani wana matatizo kuliko hata mashabiki zetu. Ni vile tu wasanii wameamua kuchagua furaha. Ila wanapitia mambo magumu sana kuliko hata hawa.
Na umeyagundua baada ya kuachwa na mpenzi wako?
Yes. Hicho kitu nilikuwa nakifahamu, lakini nadhani hiyo limekuja kuniongezea.
I'm sorry. I experience.
Kwa sababu nilimsikia hata Billnass anafanya interview juzi sehemu. Akasema yani huu muziki umedisappoint zaidi watu kuliko kunufaisha, yani. Yani ambao wako mastaa wengi. Yani wameharibikiwa, walioharibikiwa ni wengi kuliko waliofanikiwa, yani kwa sababu ya vipaji vyao.
Sahi. Sahi.
Issue inakuwa ni hizo, utakuta familia, nyumbani kwenu, maisha yako mwenyewe, okay, pressure ya kwenda na trend, yani uweze kuwepo hapo, mahusiano, kuna watu wanakupiga vita kwenye mziki wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu maarufu wanavipitia Ila wengi hawavionyeshi.
Kwa nini hataki kuniangalia? Unahisi ukiniangalia utalia au?
Sasa kamera si ipo huku Sarafina, mbona kama hivi naangalia wapi?
Sasa mbona hata kamera uiangalie? Pembeni.
Bwana we.
Ah, mimi mapenzi siyataki bana. Kama ndo maumivu yako hivi.
Sasa hii ni ya muda. Sasa hapa haya sio mapenzi. Labda kwa sababu nilikuwa sija focus kwenye kamera.
Unahisi labda kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo ndo maana umepitia ulichokipitia?
Hamna.
Ni mambo ya ubinadamu tu.
Ni ubinadamu tunakutofautiana malengo. Kwa sababu mimi mahusiano yangu mimi siwekagi tu nanili. Na wengi wanajuaga pengine hata sina mahusiano.
Lakini wanajua uko single.
Watu wanajuaga labda huyu hajawahi kuwa.
Lakini we si niliona juzi kati hapo wanasema una date na Mama Chanja?
Ni juzi kati ya lini hiyo tena?
Juzi kati hapo.
Isha Mama Chanja ameanza kuiongelea hata kabla ya tuzo jamani.
Na bado ikawa inaendelea kuongelewa. Mimi mara ya kwanza nilijua utani, lakini nilivyoona imekaa muda mrefu, I was like maybe.
Na hamna. Sijawahi na siwezi.
Kwa nini usiweze? Mapenzi hayazungumziwi hivyo kaka.
Yani mimi kwanza nishajipangiaga. Unajua mimi kama nilivyokuambia mwanzo, mimi mahusiano na yani nayatachi sana na maisha yangu.
Maisha yako.
Alafu nilisema siwezi kuja kudate na mtu maarufu pia.
Sasa wewe mahusiano unayajua wewe.
Asa pia asa ambaye tuko kwenye career moja.
Sasa ndio mnakuwa mnachekesha pamoja.
Sasa mimi hiyo sio lifestyle yangu huko.
Wewe unataka wewe ndo kusema kwenye uhusiano.
Yani mimi ni deal tu na mtu yeyote ambaye hata sio maarufu. Yani hiyo ndo natamani. Ingawa chochote kinaweza kikatokea.
Hata huyo hakuwa maarufu. Hata huyo alokuacha hakuwa maarufu.
Mimi nimesema siwezi kudate kwa sababu mtajua tu.
Huwezi kuficha.
Si watu watajua.
Wakijua wewe ndo hutaki.
Yani sio shida.
Wewe sasa kwa nini unaogopa kudate na mtu maarufu? Okay, ikitokea labda ni msanii au ni mwigizaji Bongo Movie huku sokoni.
Sasa mimi yani kwenye maisha yangu sitamani, ingawa ni vitu ambavyo pengine kuna sehemu utakuja kunasa bila kuelewa mwenyewe.
Ndio maana nakwambia mapenzi hayazungumziwi hivyo kaka.
Ila mimi sitamani hata kidogo yani.
Nilikuwa nataka nikusomee kitu hapa. Alafu unisaidie kukidadavua. Hapa kwenye post ya Mr. Mwanya ameandika hivi: leo kumbe ni siku ya comedian kujisifu. Okay, mimi ndio comedian mwenye macho mazuri, mwanya mzuri, urefu wa wastani, sina kitambi, yani in short sio bonge nyanya. Kuhusu mafanikio ndio sisemi, ukitaja listi ya makomedian watano wenye mafanikio kwa generation yangu bila kunitaja, basi nakushona. Pia mimi ni comedian ambaye sijiuzi, sina skendo ya upinde, niko straight na nina familia na mtoto mmoja anaitwa Ayla. Big, big shout to Baba Ayla.
Anaitwa Good Luck.
That's bad. Good luck. Hii statement yake ya mwisho hii. Pia mimi ni comedian ambaye sijiuzi, sina skendo ya upinde, niko straight na nina familia na mtoto mmoja anaitwa Ayla. Kwani mnakuwaga na skendo huku kwenye comedy?
Sasa ni maoni yake.
Mimi nakuuliza wewe sasa.
Sasa mimi sijui, ndio maana nasema hayo ni maoni yake ambayo yeye alikuwa anajisifia. Kwa tafsiri yake hapo yeye akiulizwa anaweza kujibu kwamba bwana, kuna baadhi ya comedian wanajiuza au wanahusishwa na mambo ya upinde na hawana watoto. Maana kajisifia vitu vingi.
Wewe una mtoto?
Hapana.
Okay.
Kajisifia vitu vingi hapo Good Luck.
Sasa na mimi sijui kwa nini nimekuuliza hivi. Sasa mpenzi una mtoto utatoa. Sekta yetu ya comedy kwa sasa hivi, namna ambavyo tunaendelea, tunavyo handle vitu na nini, tuko salama sana.
Kwa sasa ilipofika, nahisi ni 50-50 kwa sababu nimeona tunachukuliwa sehemu poa, sometime inaheshimika. Yani kama ambavyo naiona, si niwekeje, kama yule mtangazaji mmoja alisema tuna ushamba fulani hivi wachekeshaji, yani tukiitwa sehemu tunaenda wote ambao ni wachache, lakini Mwijaku ndo alisema ni kama nyumbu, lakini kuna mtu alisema kama tuna ushamba fulani hivi generation yetu hii, kwa sababu amesema anatuona sehemu nyingi nyingi.
Mwijaku au? Okay. Okay.
Kwa nadhani hapana.
Ni kweli kwani?
Unajua sisi tuko wengi sana. Na kitu ambacho
Kuna nyumbu wako wengi au?
yani sisi sio wengi kwamba tumewazidi wasanii. Yani
Au mna moyo wa upendo labda?
Tuko wengi ambao sasa hivi ndo tunafanya nahisi vizuri kwenye social media huko. Kwa hiyo tunaalikwa sana baadhi ya sehemu ambazo watu wengi wanahitaji mambo yao yaende kupitia wachekeshaji.
Sahi.
Kwa hiyo nadhani mtu akikuona sehemu zaidi ya mara mbili anaanza kuona anaenda tu kila sehemu. Hiyo ni nature ya binadamu kwamba sisi tunategemeana.
Sahi.
Kwa sababu hata nyinyi hapa mnatangaza ili watu wawasikilize. Kwa hiyo hata sisi kuna sehemu tunaenda kwa sababu ya mahusiano na wale watu ambao tuko nayo. Kuna
Kuna vitu umevibadilisha wewe kama wewe kwenye maisha yako
kwenye upande. Labda sijaelewa vizuri hapo.
since last time tumekutana tumefanya interview hapa, maana ulikuwa in love na nini mpaka sasa hivi kuna
Hivi ni tumefanya sio miaka miwili imepita au ni mwaka?
Tumefanya kwenye tuzo zile kabla ya tuzo.
Kwenye tuzo hapo. Okay. Nahisi kwenye tuzo, baada ya tuzo kilichobadilika. Kilichobadilika hapo. Sielewi kwa kweli. Sidhani kama kuna kitu kimebadilika.
Hayupo kwenye mfumo huyu.
Yaani sielewi ambacho kimebadilika kwa kweli, kwa sababu si ni vitu ambavyo vinaonekana.
Bado hajaheal huyu.
Yani labda kingebadilika ningekuwa labda sasa hivi labda nina mtoto au nimeoa.
Ah, no, labda lifestyle umebadilisha, labda huongei na wanawake sasa hivi.
Ndio maana nasema nahisi hakuna kilichobadilika tokea kipindi kile.
Ah, ni vile vile tu.
Ni maisha yanaendelea tu ya kawaida.
Lakini I will be honest with you.
Nini?
Nitakuwa tu mkweli na wewe.
Okay.
I don't see you like the you I know.
Nadhani pia labda siko kwenye mood tu.
Hauko kwenye mood au bado haujaheal?
Jamani. Sasa ningekuja hata hapa. Mimi nikiwa na stress sitaki hata kuongea.
Si umeambiwa usijifungie ndani?
Mna sasa ndo nije kuongea kwenye media. Si ningeomba ma interview huko mengine mbalimbali huko naanza kufanya tour kwamba bwana
Sasa unamtafuta mtu ambaye unaweza kufunguka ukikaa naye kwenye interview.
mimi na watu ambao nawategemea sana kwenye vitu serious kama hivi. Wengi sana.
Therapist, umekutana na therapist?
Hamna. Ila niliongea sana na Nikki wa Pili. Niliongea na jamaa mmoja anaitwa Marafiki Suti. Yani kuna watu ambao mimi wamenizidi akili parefu mno, kwa hiyo
Alafu pia wana experience ya mahusiano hivyo.
wao wameshapokea malalamiko ya washikaji zao mengi. Kwa hiyo la kwangu wanakusema, sasa wewe dogo, la kwako hili. Hebu angalia la huyo hapa jamaa lilikuwa hivi.
Dogo.
Kwa hiyo mwenyewe unaona.
Lakini si unakunywa maji ya kutosha?
Na mazoezi mengi sana, maji ya kunywa. Yaani hiyo issue ni ya muda, nilikuwa najaribu tu kukupa experience ya maisha.
Ah, no, wow, you are not okay bana. Sasa kwa nini tu unifiche? You are not okay.
Sasa ubaya wa hivi vitu, ukiwa unaongea na mtu
No, no. France, no. Don't cry. Uh-uh. Uh-uh. No, not today. Please. Please don't cry.
hivi, wewe huyu Sarafina leo kwa ni amekula nini leo?
Don't cry on me.
Au kuna kitu alikuwa anakunywa hapo? Hamna.
Maji ya kunywa yale kwa.
Kwa nini umekuwa hivyo?
Bana, mimi nitaka nikuulize vitu vigumu vigumu lakini nakuonea huruma hapa.
Hapana, nilikuwa najaribu kuambia kwamba umeona mtu akikwambia Sarafina umesha tayari amechukia huyo. Ukijibu nani amechukia?
Ndio umechukia hivyo.
Hapo unaonekana unaenda kuchukia
Au mtu akikwambia sio kwa ubaya ndo ubaya wenyewe huo.
ndo kitu ambacho najaribu ukifanya wewe sasa kwamba hauko sawa.
Usilie.
Sasa siko sawa kivipi? Unaona sasa amesha panic, hayuko sawa huyo.
Hivi natamani kujua kipindi ambacho wewe unapitia hiyo kashikashi ya mahusiano serious, Eliud anakushauri nini?
Sasa ndo hamna kawaida. Alafu moja ya vitu ambavyo sisi bana wachekeshaji, hiyo issue serious au sio serious, sisi kwetu tunakuaga ni content.
Normal tu.
Si unaona kama sasa hivi Eliud anajua mimi situation yangu, lakini yeye ananitania kila siku kwenye ukurasa wake kwamba ana mpenzi, hawezi kuoa, hajatoa mchango, yani vitu vingi. Kwa harusi yake mimi ndo nimekuwa kama sehemu ya content. Ambayo sasa ingekuwa ni kawaida yeye alipokuwa anajua, nadhani yeye angetulia, lakini tunapita humo na mimi na enjoy, tunaelekea.
Anakwambia tu tulia mdogo wangu utapata. Lakini yeye ndo anafanya content.
Unaenda huko kwao huko kuoa, umeona sasa hivi yani anakukumbushia, yani yeye kawaida na wewe unachukulia kawaida, si umeamua?
Wewe mwenyewe unamtania Bite, naonaga posti zako.
Sasa ndo maisha sasa, manake pia hao wanawake zetu ambao sisi tunawapata wawe na mioyo sana. Kama mwanamke wa Eliud, si unaona anachokifanyaga mume wake kule? Anajipikia usiku saa 8, anafanya hiki, Bite yupo tu katulia. Kwa hiyo sisi tunatakiwa pia kupata watu ambao ni waelewa sana kwa kweli. Wasiwe na roho ndogo.
Aloondoka alikuwa na roho ndogo eh?
Alikuwa na roho ngumu tu, roho nzuri kabisa.
Umeona kijana watu haelewi hadi masomo yanavyoenda. Alikuwa na roho ngumu au roho nzuri?
Ni hiyo hivi ni nzuri ngumu kwa ajili ya kuhimili yani vitu kama hivi.
Ah, alikuwa na roho ngumu eh? Sasa kipi kilimshinda?
Sasa hivyo umeniitia kuzungumzia mapenzi, kuzungumzia nini?
Imenivutia sana hiyo mada.
Ah, kwenye upande wa mapenzi. Hujawahi kuniona?
Sijawahi kujua kama mapenzi yanaumiza hadi matuna. Hey.
Ah.
Anyways, mashabiki zako waambie kitu kizuri kinachokuja kwenye kazi zako na nini.
Okay, after ELIUD wedding, nahisi tutatangaza show yetu pia Waisa, kwa watu wakae makini.
Akiwa tayari mume wa mtu.
Kwa hiyo tunasubiri tu.
Hiyo siku itakuwa ngumu sana kwako, maana zitapigwa hapa tumesimama mume wa mtu na kijana wa ovyo.
Kwa hiyo na mimi tutakuja kuona hapo hapo kwenye siku ya harusi.
Takoma.
Kwa hiyo mashabiki wajipange kwa hilo. Maana Waisa nahisi watu wamesubiri kwa muda mrefu sana.
Kwenye harusi utataka wakulipe pesa ya performance?
Inategemeana, nikiambiwa ni perform atanilipa. Kwa sababu mimi mwenyewe si nimechanga mchango kwenye harusi yake, siingii bure.
Rafiki mtu kitu.
Na watu waendelee kuchangia michango kwenye harusi ya ELIUD na Bite ambayo itafanyika tarehe 31 hapa Dar es Salaam. ELIUD anaenda kuoa. Kwa wale ambao mlikuwa mnahisi ELIUD pengine hawezi au hana hisia za kimahusiano, tayari ana mtu anaitwa Bite, ni Mmasai. Wanaishi hawaishi pamoja sasa hivi, kumbe bado hajamnanili. Nahisi kuanzia tarehe 31, tarehe 1 sasa mwezi huu.
Mwezi huu? Okay.
Nikiwa kama msemaji wa harusi hiyo. Nahisi kuanzia tarehe 1 sasa ELIUD anakuwa rasmi sasa kwamba bwana fanya lolote kwa Bite hapo. Kwa ni yeye tu ELIUD. Atakuwa anachagua muda wa kuamsha popo.
Kipotoshi pole sana. And
Yani wewe, yani ni sawa, unaona huu mwezi wa ngapi sasa hivi?
wanani?
Wa 8, sawa na mtu atoke Kyela sasa hivi aje kunipa pole ya tuzo yani. Pole kwa kukosa tuzo.
Wewe ushasahau hata tuzo kama zilitokea.
Yaani vitu yeye umeshasahau huko, mtu anakupa pole.
Mimi nataka niseme pole na kazi. Kwa hiyo mimi nimesema pole na nini?
Wewe ulikuwa unaenda kwenye mahusiano.
Ah, wapi? Wewe umejuaje?
Sina kujua wewe sina kujua Mbeya.
Zawadi yangu ya birthday iko wapi? Zawadi yangu ya birthday iko wapi?
Birthday yako lini?
Hivi tarehe 26 ni lini? Tarehe 26.
Okay. Okay, by the way pia mimi nafanya na nili. Mimi birthday yangu lini? Mimi tarehe 28.
Kwa ni kusubiri au
Nisubiri nipate kwanza hela ya kwangu hapo na nije nikulipe tarehe 26 yako.
ni ayushu sana. Bana, asante kwa kuja.
Asante sana.
I hope mmeenjoy bana. Kumbe kijana anateswa na mapenzi na asemi mpaka tunaona amepungua tu hapa. Na shida nini ndo anaanza kusema.
Jamani, hivi ndio kupungua mwili wote wetu guys. Nimepungua.
Unanyanyua vyuma ili uonekane huko vile vile.
Okay, sasa ningekuwa sasa nanyanyua si manake ni bado mwili.
We, nani? Tuheshimiane bwana. Bye.
Safi.